Mjumbe wa kamati ya uchumi, mipango na fedha CCM mkoa wa Mbeya, tunakaribisha sana kwenye kikundi hiki cha hamasa, tunakaribisha sana kwenye wilaya yetu ya Mbeya mjini. Tukuhakikishie kwamba vijana wa Mbeya mjini tuko salama, tuko imara, tuko timamu kwa ajili ya kuongoza mapambano ya kukomboa jimbo la Mbeya mjini ambalo limekuwa upinzani kwa takriban miaka 10. Lakini pia kukomboa kata 26 ambazo zilipotea 2015. CCM oye! Tunakuhakikishia kwamba kwa mapenzi ya dhati ya wana CCM hawa na vijana hawa, pamoja na wana CCM wengine ambao kwenye maeneo mengine ndani ya kata zetu 36, tumeamua kwa dhati kuhakikisha kwamba CCM inashinda kwa kishindo 2020. CCM oye! Ndugu mgeni wetu rasmi, kaka yetu Ndele Mwaselela, kwanza tunakushukuru sana kwa kuamua kujitoa kwa hari tangu ulivyoahidi kabla ya corona haijaingia, ulivyoahidi kutupatia sare kwa ajili ya kikundi hiki cha hamasa cha wilaya Mbeya mjini, sare 200, tracksuit 200. Na leo nashukuru tumepokea fedha ambazo zimepelekwa kwenye akaunti ya jumuiya ya vijana kusudi zitolewe kwa utaratibu ambao umeelekezwa na chama, ili tuweze kununua sare ambazo tutatafuta watu ambao watakuwa surprise, tutapatenda hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata sare ambazo vijana hawa watapendeza kwenye shughuli mbalimbali za serikali na chama, hususan wakati huo uchaguzi wa serikali kuu. Kipekee tukushukuru sana kwa niaba ya vijana hawa, kwa niaba ya vijana wote wa jumuiya ya vijana kwenye wilaya yetu ya Mbeya mjini, na kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kamati ya utekelezaji, tukushukuru sana kwa sababu umekuwa ni kiongozi, ni mwana CCM mzalendo ambaye umekuwa ukijitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba CCM inafanya shughuli zake, CCM inaimarika na jumuiya zake.
3,200,000. 3,200,000. 3,200,000.
CCM oye! Lakini pamoja na hayo nikushukuru ndugu yangu Ndele Mwaselela, umekuwa ni mdau, umetusaidia kwenye ujenzi wetu wa nyumba ya Itezi kwa kiwango kikubwa ambacho ukifanya, lakini ukuchoka, na leo umekuja kuleta tracksuit 200 kwa ajili ya vijana hawa wa hamasa wilaya ya Mbeya mjini.
Zote nimeshazihesabu hapo.
Niwaombe, Rais Magufuli anawaambiaga muwe wamoja. CCM ina hazina ya vijana, msiwapige madongo vijana wenzenu. Wenye ngozi ngumu kama ya Ndele ni wachache, wengine wanazila. Mimi na ngozi ngumu kwa sababu najua nimetoka huko kwa wapiga debe. Kwa hiyo najua hawa ni njaa tu, wakishiba maneno yanaisha. Somo la kwanza, tumesahau sana, tumesahau sana. Hamasa mna nguvu kubwa sana. Naomba sasa mkayaeleze mafanikio ya Rais Magufuli aliyoyafanya mkoa wa Mbeya huko kwenye kata. Narudia, hamasa, nendeni mkaseme maendeleo ya Rais Magufuli aliyoyafanya kwenye kata zetu na mitaa yetu, mkaweke kipaumbele. Ukienda msibani sema hata hayo mafanikio baada ya kuzika. Jamani, hapa tuko kata ya Nonde, hapa tuko kata ya Majengo. Jamani, Majengo Rais Magufuli ametuletea watoto wanasoma bure. Wakina mama tu wajasiriamali tumepewa ulinzi saizi tunafanya biashara na shilingi 20,000, hatubuguziwi. Mgambo wamekosa kazi. Ya unasema leo hakuna mtu wa kututisha kwamba unanifahamu mimi, hayupo. Ndio Rais Magufuli tunayemsema huyu. Rais Magufuli amefanya watu wote waishi sawa. Hakuna mtu atakayetumia cheo kukumwadhibu mtu mwingine kwa Rais Magufuli. Anasikiliza, anafuatilia, anajua, anaelewa na ameweka watu wamepanda. Yani mtu yuko ofisini ana mtu anayemwangalia, anaenda kule ana mtu anayemwangalia, mbele ana mtu anatembea na mtu anayemwangalia. Akifanya mambo ya hovyo, Rais Magufuli anaye. Magufuli oye! Sasa lakini leo nikuja na mambo mawili au manne. Jambo la kwanza ni kuwatia moyo hamasa. Mmepata sare sasa, mwende mlisema. Na zile sare ni 3,200,000.